Walifika kwenye mkoa wetu wakaja kuzurura, lakini naomba taarifa zimefika. Huu ni mkutano wa umoja wa vijana pekee, sio wa chama, ni wa umoja wa vijana, lakini hawakufika nusu ya watu hata hawa. CCM oye! Hiyo ni salamu tosha kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana. Lakini moja ya salamu zao walizokuwa wanasema, kwa nini tunamshukuru Samia? Kwamba fedha zinakuja wanasema za Samia. Wanataka tumshukuru nani? Kwani hapo nyuma hizi fedha tulikuwa tuzioni? Sisi tuna sababu za kumshukuru Samia. Mkuu wa mkoa kataja hapa, kwa muda mfupi tumepokea zaidi ya trilioni 1 kwenye mkoa wetu, bilioni 200 kwenye miradi ya maji kwenye mkoa wetu wa Geita, kwenye mji huu zaidi ya bilioni 134, 124, Chato zaidi ya bilioni 38 za miradi ya maji ambayo imekuja kwenye mkoa wetu wa Geita. Tusipomshukuru Samia, tumshukuru nani? Lakini ukisoma hata katiba ya nchi inamtaja rais ndiyo mkuu wa serikali, kiongozi mkuu wa serikali, mkuu wa nchi. Maana yake pesa na kila kitu ni cha kwake. Yaani wanaona wivu hadi kumshukuru Samia. Tuwashukuru wao. Wao ruzuku zao tu wameshindwa kujenga ofisi za mikoa. Ruzuku tu wanakula. Na sasa wanagombana, tumewasikia Iringa wanagombana. Chama cha hivyo cha nini? Salamu tumewapa kwenye mkoa wetu. Ndugu katibu mkuu, ukisoma bango letu hapa nyuma linasema Geita ya dhahabu, tunaendelea na Samia 2025. Bango linajieleza, kibango simekiona jamani? Bango linajieleza. Sisi vijana wa Geita tunaungana na Mohamed Ali Mohamed Kawaida kwenye baraza kuu la umoja wa vijana iliyofanyika Kigoma. Tulitoa tamko la vijana wa Tanzania kumuunga mkono Dr. Samia pekee kwenye uchaguzi wa 2025. Na mimi leo kupitia hadhara hii, kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Geita, kwenye fomu ya urais hatuhitaji kihelehele yoyote ya kwenda kuchukua fomu hiyo. Tumeshafanya maamuzi na maamuzi yetu ni sahihi, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. 2025 tunasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuanza na hilo, tunaenda kumpa zawadi ya kutosha 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni kumpongeza na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndani ya mkoa wetu kwa muda mchache sana tumeshuhudia mambo makubwa ambayo hayaelezeki, mambo makubwa ambayo hayana mfano wake. Ndani ya mkoa wa Simiyu sisi tumepata madarasa zaidi ya 3,000.
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Geita. Sisi wote ni mashahidi. Hapo zamani wananchi wetu walikuwa wanaenda kupata matibabu Mwanza na sehemu zingine. Lakini tunapoongea sasa hivi tuna hospitali ya kanda ambayo iko Chato, tuna hospitali ya rufaa iko Geita, na sasa zinafanya kazi na wananchi wetu wanazidi kupata huduma. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumpelekea Mheshimiwa Rais hizi salamu za upendo kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Lakini ndugu katibu mkuu, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kuunganisha mikoa hii ya kanda ya Ziwa, especially kwa kutumia daraja letu la Kigongo Busisi. Daraja hili ni daraja kubwa sana, zaidi ya kilomita 3.5 na kilomita 1.2 za nchi kavu. Daraja hili linaweza kufungua uchumi wa mikoa hii mitatu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaamini katika nguvu ya vijana, kwamba vijana wapatiwe nyadhifa, vijana wenye akili timamu, vijana watakao kutuongoza vizuri, na ndio maana ametupa viongozi wa kutuongoza sisi vijana wenzao. UVCCM ni jiko la kuwapika vijana. Vijana tulioko hapa tukubali kupikika kweli kweli. Tuwe vijana wenye maadili, tuwe vijana wenye mafunzo, tuwe vijana ambao tuko tayari siku zote kupambania taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu, vijana wenzangu, tulizani basi mzuka, tulizani mzuka.
Wakurugenzi wa halmashauri ni wengi walioaminiwa. Ukiangalia wakuu wa wilaya ni vijana wengi sana ambao wameaminiwa. Maana yake ni kwamba imani hiyo ambayo Mheshimiwa Rais anawapa vijana, na sisi tumpe imani hiyo hiyo kwa kupambana kikamilifu na kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu.
Tulitamani sana tukupatie zawadi kubwa ambayo ingeacha alama kubwa katika moyo wako, lakini kwa kulitambua hilo, sisi tumekuandalia zawadi ya buti. Shujaa ama mwanajeshi anapoenda kazini, anapoenda jeshini, anakabidhiwa vitendea kazi. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, hasa wilaya yetu ya Geita na vijana wa itifaki, wameniambia mwenyekiti, hatutapata nafasi ya kuzungumza, lakini tunakuomba umkabidhi dada yetu Jokate Urban Mwegelo zawadi ya buti kama vitendea kazi kwa kukutakia utumishi mwema katika wakati wote utakapokuwa katika majukumu yako. Na buti hii ni garanti kwamba wakati wote utakapokuwa katika utumishi wako wa nafasi yako ya ukatibu mkuu, sisi Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana wilaya ya Geita, endapo kitapauka, endapo utahisi kwamba kinahitajika kingine, wakati wote utakapokuwa katibu mkuu, tutakuwa tayari kukununulia viatu.